Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Sasa unaambiwa ya kwamba Straika wampeleka Cedric Kaze sokoni. Kivipi Cedric Kaze ameweza kupelekwa sokoni? Niweze kukusihi tuweze kubaki na mimi kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi, basi cha kufanya tu milia wa Spoti Leo ni kuhakikisha unabofya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, alafu unabofya kilama cha kengele ili wa kwanza kupata zile stori zetu motomoto ambazo tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Sasa unaambiwa ya kwamba wakati dirisha dogo la usajili likitarajiwa kufunguliwa Disemba 15 mwaka huu, kocha mkuu wa Yanga Cedric Kaze amesema atasajili majembe ya uhakika katika safu yake ya ushambuliaji yatakayoweza kuwatesa mabeki wa timu pinzani. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini baada ya mechi ya kirafiki dhidi ya Africa Lyon juzi usiku, ambapo klabu ya Young Africans waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1, ambapo magoli ya Yanga yalifungwa na Tuisila Kisinda, Yacouba Songne pamoja na Michael Sarpong. Cedric Kaze alisema kwa kipindi kifupi alichokaa na timu hiyo amebaini mapungufu hasa kwenye safu ya ushambuliaji kushindwa kuwa na makali. Alisema kikosi chake kipo vizuri katika idara zote, lakini kinampa changamoto katika safu ya ushambuliaji ambayo inakaa watu wa kuweza kuwasumbua mabeki wa timu pinzani. Nikimnukuu alisema kwa tumekuwa tunashinda mechi zetu, lakini bado hatuna watu ambao wanaweza kutia presha kwa wapinzani. Tunahitaji kupata watu mbele watakaoweza kupambana kutafuta matokeo, ambapo katika mechi nyingi ikiwemo hii ya kirafiki dhidi ya Africa Lyon nimeona jinsi gani washambuliaji wangu wanavyopokonywa mipira na mabeki, ili nalifanyia kazi kwa kipindi hichi, lakini bado nahitaji wachezaji wapambanaji watakaosumbua mabeki wa timu pinzani. Hayo ni maneno ya kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Cedric Kaze aliyechukua mikoba ya Bwana Zlatko Krmpotić, ambapo aliweza kufutwa kazi Oktoba 3, ambapo mchezo wake wa mwisho ulikuwa ni dhidi ya Coastal Union, na kocha huyu hadi sasa ameweza kuisaidia klabu ya Young Africans kuweza kuvuna matokeo, ambapo klabu ya Young Africans hadi sasa inasimama nafasi ya pili kunako jedwali la Ligi Kuu Tanzania Bara, wakiwa wameweza kucheza michezo 10 hadi sasa, ambapo safu ya ushambuliaji ya Yanga imeweza kufunga mabao 12 baada ya mechi 10 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, wakati mabeki wa klabu ya Young Africans wameweza kuruhusu mabao 3 pekee hadi sasa, na kituo kinachofuata cha Yanga ni mchezo wao dhidi ya Namungo FC, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa siku ya tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 2020. Kumbuka mchezo wa raundi ya 10 klabu ya Young Africans waliweza kukutana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao tuliweza kushuhudia sare ya kufungana goli 1-1, ambapo goli la Yanga liliweza kufungwa na Michael Sarpong, wakati goli la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba liweza kufungwa na Joash Onyango, ambapo hadi sasa klabu ya Azam FC wenyewe ndio wanaongoza ligi wakiwa wanafuatiliwa na klabu ya Yanga, huku klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wakiendelea kusalia kunako nafasi ya tatu ya jedwali la Ligi Kuu ya Tanzania Bara. Sasa ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa iliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni wewe kuhakikisha unaniachia comment yako kupitia hapa ndani ya Spoti Leo, na mimi nitapita na comment yako bila yana yoyote. Kwa sasa hivi niweze tu kukuaga nikwambia bye.